Mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Safi ndugu zangu.
Shangwe, ushindi wa magoli 8 ni kitu gani? Mbona kama mmeifunga timu ambayo iko chini kabisa, lakini furaha ni kubwa ilingani na ubora wa timu mlioifunga?
Unajua mimi narudia maneno alosema blaza yangu au alosema dada yangu hapo. Umeona? Yaani kiukweli ilikuwa tarehe 8 na magoli katika imani yalikuwa ni 8, lakini Mwenyezi Mungu ameleta rehema, tumepata yule mdogo wake. Tunasema mdogo wake au mtoto wake wa kufikia ule mzigo kaupokea, mzigo sio wake, ila kwa sababu ameshaupokea basi ujumbe unafika. Na sisi kama Simba tunasema kabisa, sisi tunashukuru, umeona wametupiga goli moja na kweli tumekubali tumefungwa, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu leo kesho Yanga tukutane naye kwenye FA.
Kwa kifupi ni kwamba hasira zenu bado ziko pale pale.
Yani kusema ukweli, yani kama ingekuwa hata kuna kombe hata la kuanzishwa hata kombe la bata, yani Yanga hata leo tunamnao, yani hata leo.
Kutoka sare kuja kupigwa goli moja, hamjaingiwa na hofu kidogo juu ya Yanga?
Yani mimi kila siku nasema Yanga kile ni kikundi cha kwaya. Yanga kikundi cha kwaya kikasika mtu mmoja tu hakuna shughuli. Ila ninachokisema mimi hivi, wana Yanga wasijitambe sana. Umeona? Sisi kama sisi kwanza mpaka leo tunafikiria kwa sababu gani Yanga wametufunga goli moja. Umeona? Lakini ni sehemu ya mchezo na tunawapongeza wametufunga goli moja, lakini kiukweli kabisa tunawataka leo kesho turudiane na Yanga.
Bigi, hatukufanikiwa kuonana baada ya mechi ile ya tarehe 8. Tusimulie tu kidogo hali yako ilikuwaje mpaka ukafika nyumbani?
Unajua kufungwa sio kuzuri. Alafu yani kufungwa na kikundi cha kwaya kama kile lazima ujiulize sana. Yani Simba kufungwa na timu kama ile mpaka leo si wenyewe hatujiamini. Yani huwezi kuamini mshabiki wote wa Simba au mchezaji wote wa Simba huwezi kuamini kama Yanga sisi kama tufunga goli moja.
Wewe hukuelewa ulipofika nyumbani?
Mimi nyumbani kusema ule kweli nyumbani nimefika, umeona? Na nimefika katika hali ambayo ilikuwa hali ya kawaida, ila kiukweli mpaka leo yani siamini Yanga kwa sababu gani ametufunga. Umeona? Siamini kwa sababu gani wametufunga, ila katika imani kwa sababu sisi tupo na Yanga tutakutana. Wao wametufunga goli moja na sisi tutapunguza maumivu.
Unawaambiaje sasa Yanga? Wasikie nini kutoka kwenu?
Nasema hivi, mimi ninachokisema kwamba kwanza cha kwanza, yani ahadi walizowapa wachezaji wasiwalipe ahadi za maneno, wawalipe kweli. Sawa? Yani wasilete habari kama za kabila yetu sisi wa kweli, matajiri wa kikweli wengine. Yani anaweza kuambia bwana hii biashara fanya hivi, mwisho wa mwezi nakupa 200,000, alafu unafika mwisho wa mwezi anakupa shilingi 10,000. Anakuambia testo laga hiyo imwenga mbwero. Akifanya hivyo Yanga akiamua, yani testo laga, yani kwanza chukua hiyo nyingine baadaye au nyingine kesho.
Maana yake ni nini hiyo?
Yani haki ya Mungu lianza ikatokea jambo la ajabu, yani huwezi kuamini kwenye kikundi cha Yanga, kwenye kikundi cha kwaya cha Yanga.
Asante.
Asante sana.